Kutoka Dodoma, Disemba 20 mwaka 2023 ulifanyika mkutano mkuu wa tisa wa chipukizi wa CCM ambapo mgeni rasmi alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, yani UWT, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Pamoja na mambo mengine, mkutano huu ulienda sambamba na uchaguzi wa viongozi akiwemo mwenyekiti chipukizi taifa. Miongoni mwa watoto waliogombea kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi wa chipukizi mwaka huu ni mtoto wa waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba, lakini pia alikuwepo mtoto wa waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa, bila kumsahau mtoto wa star wa muziki kutokea nchini Tanzania Official Shetta. Sasa muda mchache uliopita matokeo yamekwisha kutangazwa. Nitaanza na aliyeshinda nafasi ya wenyekiti ni QAYLLAH Nurdini ambaye ni mtoto wa msanii wa Bongo Flava Official Shetta. Yeye ndiye ameibuka mshindi wa kiti cha wenyekiti wa chipukizi taifa katika Chama cha Mapinduzi CCM katika mkutano wa tisa uliofanyika katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dodoma. QAYLLAH ameshinda kwa kupata kura 303 kati ya kura halali 429 zilizopigwa, huku akiwashinda wenzake watatu aliyokuwa akishindana nao. QAYLLAH anapata ushindi huu kwa kuwashinda wagombea wenzake wawili, ambapo alikuwepo mtoto wa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ambaye pia ameweza kumshinda, lakini pia mtoto wa waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa pia na yeye ameweza kumshinda. Lakini pia baada ya hapo waliweza kuteuliwa wajumbe, ambapo Isaac Mwigulu Nchemba ambaye ni mtoto wa mbunge wa jimbo la Iramba na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amechaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa kutokea Tanzania Bara katika mkutano wa tisa chipukizi taifa uliofanyika ukumbi wa Jakaya jijini Dodoma. Isaac amepata kura 118 kati ya kura 433 zilizopigwa huku moja ikiharibika, ambapo amewashinda wenzake tisa katika kinyang'anyiro hicho. Ukiachana na Isaac Mwigulu, mjumbe mwingine pia ambaye amechaguliwa ni Simba Jerry Silaa, mtoto wa waziri wa ardhi Jerry Silaa amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uendeshaji chipukizi taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoka Tanzania Bara, akiwashinda wenzake wanne katika uchaguzi huo uliofanyika ndani ya mkutano wa tisa wa chipukizi taifa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Simba Jerry Silaa aliongoza kwa kupata kura 153 kati ya kura 431 zilizopigwa katika mkutano huo na uchaguzi huo. Nini mtazamo wako kwenye wale viongozi ambao wamechaguliwa? Hebu acha comment yako hapa kupitia channel yetu ya Habari Plus. Je, umeridhishwa na hawa wagombea ambao wameteuliwa na kushinda nafasi hizi? Na nini maoni yako pindi ambapo wataanza kutekeleza majukumu yao katika nafasi ambazo wamepatiwa na wajumbe ambao walipiga kura na kuwapatia nafasi hizi? Acha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejiri.